Bwana, gwiji wa soka bado yuko gerezani huko nchini Paraguay kwa sababu amehukumiwa kifungo cha miezi 6, lakini ni mmoja kati ya watu ambao wameonekana kuenjoy maisha zaidi pia wakiwepo huko huko gerezani nchini Paraguay. Namzungumzia mwamba ambaye ni shujaa wa soka Ronaldinho Gaucho, raia wa Brazil, ambaye kesi yake ilikutwa kwamba alishikwa na hati ya kusafiria ambayo ilikuwa ni feki baada ya kumwonyesha yeye ni raia wa Paraguay wakati si kweli. Ronaldinho Gaucho ni raia wa Brazil aliyezaliwa huko Brazil kwenye mji wa Porto Alegre, lakini baada ya hati hiyo ya kusafiria kuonekana kuwa na information ambazo zilikuwa ni za tofauti, Ronaldinho Gaucho pamoja na kaka yake walilazimika kutumikia kifungo cha miezi 6 jela huko Paraguay. Lakini hii ni taarifa kutoka kwa mashujaa pia wa FC Barcelona ambao waliwahi kucheza na Ronaldinho Gaucho, lakini mchezaji huyu ameonekana ni kuwa wa tofauti huko gerezani baada ya kufanyiwa vitu ambavyo sio kila mfungwa alikuwa anafanyiwa huko gerezani nchini Paraguay. Karibu kwenye SamMisago Sports, mimi naitwa Eid Mula, nikufahamishe mwamba huyu amepewa favor gani bwana wakati yupo huko gerezani baada ya kuwa na vitu ambavyo anavifanya ambavyo vilikuwa ni tofauti na wafungwa wengine huko Paraguay. Bwana, kitu cha kwanza Ronaldinho ni kwamba hana muda ambao amewekewa limit ya kuongea na simu wakati ambapo amepigiwa simu na mtu yoyote yule, aidha ni familia yake au ni rafiki yake au ni mchezaji mwenzake ambaye alishawahi kucheza naye. Na hiki ni kitu ambacho sio kila mfungwa anafanyiwa huko nchini Paraguay. Ronaldinho Gaucho ndiye mfungwa pekee ambaye anaweza kuongea na simu muda mrefu akiwa gerezani na hana limitation yoyote kwenye kuongea na simu na mtu yoyote yule, wakati wafungwa wengine wanapewa muda aidha dakika 5 au dakika 10 kuongea na familia zao au na watu wao tofauti tofauti ambao wakiwa wanawatembelea au kuwapigia kwa njia ya simu, lakini kwa Ronaldinho iko tofauti. Lakini pia Ronaldinho ni mmoja kati ya watu ambao wameonekana kuenjoy maisha zaidi pia wakiwa gerezani, baada pia watu wengi kuonekana kumjulia hali na kila siku kumtembelea, huku wengine ambao walikuwa mbali naye kumpigiaga simu Ronaldinho. Mmoja kati ya wachezaji ambao wamempigia simu Ronaldinho Gaucho, namzungumzia Carlos Puyol, ni mmoja kati ya wachezaji ambao walishawahi kucheza naye wakati wapo katika klabu moja ya FC Barcelona, miamba kutoka Hispania hawa. Bwana Carlos Puyol amempigia simu Ronaldinho Gaucho na kuongea naye kwa muda mrefu sana, na hii ndio imeonekana kwamba Ronaldinho hana limitation yoyote ile ya kuongea na simu wakati yupo gerezani. Lakini pia sio Carlos Puyol, hata Xavi Hernandez pia mmoja kati ya watu ambao pia wanamjulia sana hali na Ronaldinho Gaucho. Pia tukiachana na wachezaji wenzake tofauti tofauti ambao Ronaldinho Gaucho anampigiaga simu na kumjulia hali huko gerezani, Ronaldinho pia Lionel Messi La Pulga ambaye aliwahi kuwa mwanafunzi wake bwana. Messi tayari alishawahi kuwa mwanafunzi wa Ronaldinho Gaucho, naye pia kulikuwa kuna taarifa zinasema kwamba yuko mbioni bwana kuweza kumtoa Ronaldinho Gaucho gerezani, na sasa hivi juhudi pia zinaonekana kuwa zinaendelea za kuweza kuhakikisha kwamba anamtoa mwamba huyo gerezani. Lakini Ronaldinho hakuonekana ni mtu ambaye amechukia sana baada ya kupewa kesi hii na kutumikia kifungo cha miezi 6 baada ya kupata kesi yake hii ya kukutwa na hati feki ya kusafiria, zikionekana information kwamba yeye ni raia halali wa Paraguay wakati sio kweli. Ronaldinho Gaucho jina lake lilisemekana kuwa ni kweli, lakini pia tarehe ya kuzaliwa ilikuwa ni kweli, huku sehemu moja tu ya uraia alionekana yeye kuwa ni raia wa Paraguay wakati yeye ni raia wa Brazil ambaye alizaliwa Porto Alegre nchini Brazil. Kesi hii anakabiliana nayo yeye pamoja na kaka yake, lakini hivi ndio vitu ambavyo Ronaldinho akiwa gerezani basi hapangiwi muda wa kuvifanya. Lakini pia ni mmoja kati ya watu ambao pia wameshawahi kucheza mechi moja gerezani bwana, akiwa anafanya mambo yake bwana. Huyu mwamba hajasahau vitu vyake kabisa. Inabidi pia ufahamu hilo kama ulikuwa hujui mwanamichezo. Wakati alikuwa anacheza ule mpira fulani hivi unaitwa futsal, na nadhani unajua ni 5A side stadium, wanatumia uwanja huku watano huku watano. Ronaldinho Gaucho bwana pale alifanya maajabu yake, ni mfungwa lakini pia alipata shavu hilo la kucheza mchezo huu wa futsal. Nimefahamisha kupitia SamMisago Sports, mimi naitwa Eid Mula. Asante sana kwa Uvunja Bei pamoja na DSTV. Behind the camera anaitwa Mkogoti. We out you.